Kwenye hili la bandari, jamaa zetu wanajua tumewashika pabaya, tumewashika pabaya, kwa sababu likitekelezwa mambo yetu yatakuwa na kasi ya ajabu. Hatutakuwa tukifikiria kupata fedha za kutatua changamoto za wananchi. Tutakuwa tunapanga na kutenda kwa sababu fedha tunazo. Wamechanganyikiwa, wanahaha, walianza na uongo kidogo kidogo, wamesema uongo, tumeujibu, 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 wamepaniki. Sasa hivi wanatukana. Waambieni msiwajibu kwa matusi, tuwajibu kwa vitendo. Tuwaonyeshe kwamba dhamana ya kuongoza nchi ina wajibu mkubwa, ina wajibu wa kujiheshimu, ina wajibu wa utulivu, ina wajibu wa uvumilivu, ina wajibu wa ukomavu. Wao waacheni, kwa sababu wanachotenda ni wajibu wao. Tuacheni na sisi tubebe wajibu wetu, tusibadilike tukawa kama wao. Hatutatafsiri nani mtu mzima na nani hajakoma. CCM oye! Sisi tusiingie kwenye makejeli zao, matusi yao, maneno yao ya kukatisha tamaa. Tusonge mbele, tushikamane. Kikubwa kwenye hili ni lazima tujue na tuielekeze serikali kuhakikisha inaendelea na mchakato wa bandari, huku ikisikiliza maoni yenye dhamira njema na kuhakikisha inayaingiza ili yaongeze tija. Wote mnajua tunachozungumzia, wengine wanaita mkataba, wengine wanaita makubaliano, lakini kisheria ni hayo hayo, hayana tofauti. Tuite mkataba, tuite nini, makubaliano. Lakini niseme, kwani makubaliano ni msaafu? Ni Biblia kwamba haiwezi kurekebishwa neno, sentensi au maana? Si inawezekana? Kama kuna mtu ana mstari ambao ukiwekwa tofauti na ulivyo utaleta maana nzuri zaidi, shida yetu nini? Si alete, utumbukizwe, tutoke na kitu bora ambacho kikienda kutekelezwa kitatuongezea tija kubwa, maslahi ya nchi yatakuwa yamelindwa zaidi, na ndani yake tutapata tafsiri na matokeo ya kutekeleza ilani kwa kasi zaidi. CCM oye! Sasa hofu yetu nini? Kwa nini watu hawataki tuje tukae, tupitie, tujadiliane, tupate maeneo ambayo tunafikiri yana tija zaidi tuyarekebishe? Wanapita wanatukana. Maana yake ajenda sio tija au marekebisho ya mkataba. Ajenda ni maslahi ya kisiasa.